Dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Haya, kwenye laini ya simu tunaye kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Emmanuel Nley kutujuza hali ya ulinzi na usalama ya mkoa. Karibu kamanda.
Asante, asante. Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari, hakuna matukio makubwa sana yanayoripotiwa. Sherehe ya Idi, sherehe ilisherekewa vizuri sana jana, tulikuwa na doria kali. Tulikuwa jana kuwa na tukio tu moja ambapo kuna mtu mmoja tumemkamata anaitwa Kanyika Hasani, miaka 31, ni Mnyamwezi, mkulima wa kijiji cha Ndevela. Huyu tulimkamata baada ya kumjeruhi mwenzake. Alimjeruhi ndugu anaitwa, kuna mtu mmoja anakaa maeneo ya Ndevela, kitongoji cha Mshagwela, manispaa ya Tabora. Huyu aliyejeruhiwa anaitwa Ali Stefano, miaka 22, mtu wa pale Ndevela, yeye ni Mnyaturu na ni mkulima, na alijeruhiwa kwa kukatwa na panga sehemu mbalimbali za mwili wake. Kwa hiyo tunamshikilia huyu mtu anaitwa Kanyika Hasani. Na leo ni sikukuu, basi nafikiri wananchi waendelee kuimarisha amani na kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa shwari na mkoa wetu unakuwa shwari kabisa.
Basi tukushukuru kamanda na kukutakia majukumu mema.
Okay, asante.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.